Lakini tukisonga mbele ni kwamba kundi la Azimio la Umoja One Kenya linaloongozwa na Kalonzo Musyoka limesema litatetea katiba dhidi ya jaribio lolote lile ambalo linaweza kutokea la kubadilisha katiba kwa manufaa ya kibinafsi.
Kalonzo ambaye amejitangaza kuwa kiongozi wa upinzani aliandamana na kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa, Peter Munya wa PNU na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni. Alikuwa akizungumza wakati wa hafla kwa jina Okoa Katiba iliyoandaliwa katika jumba la Ufungamano, ambako alitaja hatua ya kutumia nguvu kukabili maandamano ya kulalamikia ongezeko la ushuru kwa hujuma kwa katiba iliyozinduliwa miaka 14 iliyopita.
That the opposition working together with the Gen Zs, the millennials, their parents, will work as a team to make sure that there will be no derogation of our basic rights under this constitution. And nobody will be allowed to get away with it. It's not possible. This is a new country.
The constitution we celebrate 14 years later requires that citizens be allowed to participate in important decisions that concern them in their counties and in their country. That requirement of public participation is not a favor from the state.